Runinga, shule zikienda kufunguliwa, wazazi walikuwa wanaenda kujenga shule ya matope ili watoto wakiingia hii ya JSS waweze kupata mahali pa kusomea. Wakati tuna serikali ambaye inaokota pesa kila kona, inaokota pesa kila kona, kila kona ukienda ni ushuru, na ndio maana Gen Z walitokea barabara kwa sababu ya ushuru. Kwa hiyo serikali haina sababu yoyote ya kuwa mpaka leo hii haijawaachilia pesa, na ndiposa sisi kama bunge tunafaa kusimama hapa. Nyinyi mna watoto, kama una mtoto una ndugu, kama una ndugu una mwingine. Na mnajua watu kama sisi ambao tumetoka familia za chini, masomo tu ndio inakupeaga chance ya kujaribu kunusia hizi maofisi ambao hizi au viongozi wamekalia. Kwa hivyo wakati wametufinyia masomo, hiyo ni kumaanisha ile hope kidogo ambaye mimi na wewe tuko nayo, siku moja kukalia ile manini wametufinyia, wametuzimia taa. Na nyinyi mnafaa kujua, ama wewe na mimi tunafaa kujua kwamba wakati tajiri anaona maskini anaerevuka, anaanza kukua taabani. Na ndio maana saa hizi ukiongea kidogo mpaka kwa mitandao unashikwa ili uwekwe uoga, kwa sababu umejua sana. Maskini akierevuka unapata tajiri yako mashakani. Na ndio maana saa hizi wana mismanage sekta ya elimu ili maskini waendelee kuwa maskini, waendelee kukandamiza nchi. Lakini sisi kama wanabunge leo hii tukiwa hapa, kwa sababu katika katiba ya Kenya elimu ni haki ya kila mtoto, sio kitu ambayo Ruto anafanya akitaka wakati hataki anakazia. Kama anapata shilingi 150 million ya bonus ambaye miwa haijauzwa kupeleka kule Kakamega, mbona ya elimu inakosekana? Mbona inakosekana ya elimu? Kama wanapata ya akina John Mbadi kupanda juu ya hewa na mandege, mbona ya wanafunzi inakosa? Kama saizi wanapiga sherehe alafu wanakuambia kwamba elimu imekosekana, mbona ile vitu ambayo inahusu mwananchi wa kawaida sana ndio inakosa? Ile inahusu tajiri inapatikana na huyu maskini ndiye anachangia ile ushuru wanatumia. Kufund campaign ya baba alipatiwa mabilioni ili aende akafanye campaign kule nini AU. Inasaidiaje mtoto Mkenya ambaye haendi shule? Inasaidiaje mtoto wa Kenya? Inasaidiaje mtoto wa maskini? Mtoto wa beba beba ambaye ako hapa, ambaye anang'ang'ana mtoto akuja abadilishe historia ya familia, anasaidikaje na kampeni ya baba ya AU wakati mtoto wake amefukuzwa kwa nyumbani shuleni? Watoto nyinyi mmeona wamekuwa wakijiua. Mtoto anapata stress kwa sababu ya ile shida ambayo iko nyumbani, hata chakula hawapati, unapata kwamba amefika mahali anajiua. Kwa hivyo kama Wakenya lazima tufike mahali tuseme enough is enough. Na haki ya Mkenya haifai kuguzwa na mtu yoyote. Kama ni elimu, ipatiwe watoto na wawache kucheza na elimu. Hiyo ndio stand ya Mkenya wa kawaida. Mniruhusu niguze kitu kingine moja, wanabunge, ili niweze kuketi. Mumeona rais amefanya ziara kule Western. Na mimi nataka nishukuru Salasya. Na ndiposa lazima tuanze kuunga vijana kama Salasya. Watu walikuwa na Salasya kama ni mwenda wazimu. Lakini Salasya aliongea akili mingi kuliko Atwoli mwenyewe. Aliongea akili nyingi kuliko Khalwale ambaye anajiita profesa. Kwa sababu alisimama na akaambia rais ukweli wa maneno. Na hiyo ndio viongozi ambao tunataka. Wakenya niwaambie, ili mtu akuja akupatie bonus, kama for example hii ya majani chai ambayo inapatianwa, nyinyi mnajua ya kwamba ambaye anapeana bonus ni mnunuzi wa chai. Nyinyi mnajua ya kwamba kule hiyo miwa serikali haijakuwa ikinunua miwa. Hiyo pesa ya bonus imetoka wapi? Wametoa wapi pesa ya bonus? Hii ni kufanya wanafanya siasa na tax zenu. Pesa ambayo inafaa kwenda kwa elimu ndio inapatiwa wale watu. Serikali haijawahi nunua miwa hata moja, walitoa wapi 150 million? Na wakati Salasya alijaribu kuuliza, aliambiwa ya kwamba hajui kile ambacho anasema. Lakini hiyo ndiyo haki ya maneno. Lazima tusimame tuseme, kama haujakuwa kama unataka kupatia mkulima wa Webuye, unataka kumpatia bonus, anza kumnunulia miwa. Lakini kama wewe sio mnunuzi wa miwa, unatoa wapi pesa ya kumpatia bonus? It does not work like that. Jambo la mwisho ni keti. Mulisikia ya kwamba huyu mbunge wa Webuye West akisema ya kwamba washikane ili waweze kuisolate Mlima Kenya. Wamerudisha hizi siasa sasa kuwa siasa za makabila. Ruto mwenyewe ndio ule mkabila mkubwa zaidi.
Mimi nataka niwaambie kwa sababu nimekuwa kwa campaign trail, kabla hamjasimama kuongea mnakuwa mmekubaliana ile kitu mtaenda kusema. Wakati mjumbe anasimama anasema Wakenya wote waungane ili waweke mlima kando, hiyo ni matamshi ya Ruto mwenyewe. Ruto ndiye ameleta ukabila, lakini sisi kama Wakenya shida yetu sio mlima, shida yetu sio Western, shida yetu sio Ukambani, shida yetu sio Nyanza, shida yetu ni matatizo yetu. Na tuna matatizo yetu, na Gachagua sio tatizo letu. Ruto sio tatizo letu. Raila sio tatizo letu. Saizi wale wamama wanakufa kwa maternity kwa sababu ya SHA na SHIF, hiyo ndio matatizo yetu. Hiyo ndio matatizo yetu kama raia. Kwa hivyo viongozi wawache kukuja, mtu wakati amesukumwa na shida yake anasema hiyo ndio matatizo ya mlima, hiyo ndio matatizo ya Western. Hiyo sio matatizo. Matatizo ya watu wa Western ni kwamba watoto wao wapate elimu. Mambo ya kusema mlima sio kusema wapi, hiyo inafaa ikome. Kwa hivyo wanabunge, la mwisho, wakati uchumi unafanya kazi vizuri, hakuna mtu anafaa kukuja kukuelezea. Wewe kama mwananchi wa kawaida, uchumi ukiwa mzuri utajua. Jana kuna mtu alisema ya kwamba sijui Ruto amefanya kazi, na Ruto mwenyewe anasema ya kwamba bei ya unga imeteremka. Na mimi nataka kusema hapa leo hii kama mtu ambaye amefanya economics, wakati uchumi uko sawa, Ruto hufai kuja kuambia wananchi wa Kenya ya kwamba umeteremsha bei. Wenyewe watakuambia kwa sababu wao ndio wananunua unga. Wakati umeteremsha stima, hautahitaji kutuelezea. Hawa wananchi watasema kwa sababu ndio wananunua token. Tunaelewana bunge? Tunaelewana wanabunge? Na mimi niwaambie, hizi bei zenye zimeteremka, nataka niwaelezee kwa kifupi sana kile ambacho serikali imefanya. Ile kitu ambacho imefanya ni kitu inaitwa deflation. Deflation, kama saizi tuko katika msimu wa maembe. Wakati maembe ni nyingi, unapata ya kwamba bei inateremka. Saa hizi supply ya pesa hapa Kenya imepunguzwa na serikali, kumaanisha kwamba demand ya pesa ya Kenya imeenda juu. Si kwa sababu ya uchumi kufanya vizuri, ni vile wamepunguza zile pesa ambazo zinatembea. Na ndiposa ukinunua unga 140 na mwaka uliopita ulikuwa unanunua 260, ukiulizwa iko wapi ile 140 ambayo umesave, hauwezi ukaonyeshwa kwa sababu hata hiyo 140 ambayo unga inatoka hauna pesa. Serikali imerudisha pesa katika treasury. Kwa hivyo tusikuje kudanganywa na walio katika serikali. Mkifanya kazi mzuri, hao wananchi watajua na watawapigia makofi. Asanteni sana bunge, Bwana awabariki.
Hiyo debate iko juu sana, so lazima tuende juu. Hatutaki kurudi chini. Nani alikuwa anafuata? Wacha Kiberenge aseme. Eh? Education. Education, mambo ya elimu. Mambo ya education.
Speaker.
Sawa, mambo ya education.
Speaker.
Sasa tutulie, anataka kutunini?
Hiyo ni yenu hiyo.
Kifungua hapa ni ya nani?
Haya haya.